Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini taarifa ya kushtua ni pale ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Elie Mpanzu Kibisawala anawatikisa mabosi wa klabu hiyo. Mpaka sasa haonekani kambini, haonekani airport. Taarifa zilitoka awali ya kwamba atawasili leo Egypt, kwa maana ya Misri, kuungana na wachezaji wenzie, lakini mpaka kufika jioni mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Watu wanajiuliza kunani Elie Mpanzu haonekani mazoezini. Niko naye hapa Diego Mashuhuri, meneja huyu. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwake, lakini utakwenda pia kusikia kinaga ubaga nini hasa ambacho kinaendelea kwa Elie Mpanzu na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kabla sijazungumza chochote, lazima pia nikujuze taarifa kutokea Unoplus Limited. Ni mabingwa hawa wa kuzalisha na kusambaza magodoro bora kweli kweli nchini Tanzania. Wanazalisha magodoro ya Super Banco, Banco Royal, Arusha Deluxe pamoja na Victoria. Yote haya yanapatikana kwa gharama nafuu mno. Fika madukani ili uweze kupata godoro nzuri zenye warranty ya muda mrefu. Lakini pia tusiwasahau hawa Beiruti. Restaurant ya kisasa kweli kweli inapatikana maeneo ya Masaki. Kama hujawahi kufika huko bwana, inatakiwa ufike ili upate kilicho bora zaidi. Diego, shawahi kutembelea kwenye mgahawa wa Hawa Beirut kabla hatujazungumza chochote, Diego Mashuhuri?
Ya, mara nyingi huwa napendelea kutembelea pale
Okay. Pale wapi?
Hawa Beirut. Oh,
Wanapatikana wapi? Nataka nijue kama kweli unafika.
tafsiri yangu ni nini? Tafsiri yangu ni kwamba kwa mimi nayetokea huku posta posta huku huwa napita darajani kule huyo nakuja naingia kushoto hapa barabara ya Kaunda inakuwa mkono wangu wa kulia.
Yes. Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Ni restaurant ya kisasa, unaweza ukapata desserts. Desserts ni vitu vitu fulani hivi, watoto wa kishua wanaelewa.
Okay. Wanaelewa. Kumbe unapajua bwana.
Hata sisi Waswahili tuna vitu vyetu pale, vikachori, kababu, vinini. Mujarab kabisa.
Nilikuwa najua upajui, ndio maana nikakutwanga swali hilo makusudi.
Namna hiyo, tuko vizuri.
Bwana, tuko vizuri. Diego Mashuhuri, taarifa mbaya kweli kweli hii kwa wanasimba. Watu wanalalamika kweli kweli. Elie Mpanzu mbona kama anawapanda kichwani viongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simu washiki, kambini haonekani, wapi amepotea ama amejificha. Aseme basi wana Simba wajue moja. Maana haonekani mazoezini. Sasa wewe wachezaji ni miongoni mwa watu ambao unadili nao kweli kweli, kwa sababu na wewe pia ni meneja, wako baadhi ya wachezaji unawasimamia. Nataka nielewe kwa namna ambavyo vyanzo vyako vinaelewa, kuna nini kinaendelea kati ya Simba na Elie Mpanzu Kibisawala kutokea pale Congo DR.
Kwanza ni wasalimu wanaotutazama. Wamesubiri kwa hamu sana kupata kusikia nini kinaendelea, lakini na mimi nazipata hizo taarifa kama ambavyo wewe unavyonifikishia hapa hivi sasa.
Yeah. Very sure, very sure.
Nakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii na of course Tanzania Bongo ama Afrika, Tanzania ni nchi pekee ambayo kwenye inapofika wakati wa kutrendisha jambo lina trendi kweli kweli.
Kabisa. Yeah. Yes. Okay.
Ya, na hata hili pia la Mpanzu ni lina trendishwa tu, linawekwa mjini na baadhi ya watu ambao of course wanafahamika na wanafahamika nini ambacho wanakihitaji.
Wanakihitaji. Okay.
Lakini kama ni issue ya Elie Mpanzu Kibisawala, Mpanzu huyu huyu kutoka Kongo,
Ndio. Winga Tereza hii hii.
Mpanzu mimi mpaka leo mchana nimewasiliana
Nimeona.
naye na unaona amenitumia picha hizi WhatsApp.
Yeah. Sasa kama mambo yako hivi Diego, kwa mujibu haya mawasiliano, mimi mbona sioni shida kama mawasiliano ndio yako hivi.
Ehe. Ehe. Okay. Okay.
Mimi sioni shida kati ya Mpanzu na Simba, sioni shida.
Na ukitazama amenitumia picha hapa akiwa kwenye ndege, ina maana yuko njiani na anasema anaenda Misri.
Yes, yes. Yeah. Anaelekea Egypt, Misri.
Yes. Of course yeah.
Hero Diego.
Sasa vingine usizungumze bwana. Ndio maana najiuliza ni Mpanzu huyu huyu Kibisawala?
Sasa na mimi ndo maana nashangaa kama mazungumzo hayo ambayo walikuwa wanachati naye inaeleza kabisa kwamba yeye yuko njiani anaelekea Misri, na taarifa kama kweli mmechati, nadhani masaa yamepita mengi, ameshafika Misri, mbona taarifa mpaka sasa hivi bado zinaelezwa kwamba hajafika huko nchini Misri?
Aha. Mhm. Mm. Mm. Yeah. Mm. Ndio nakwambia kwamba Bongo wanaweza kutrendisha jambo, na kilichopo ni, unajua mimi huwa nimenyooka, ya sipendagi kona kona, kwa sababu kama kuna vitu vinatakiwa vinyooke vinyooke.
Yeah. Ndio.
Elie Mpanzu na Simba walishakaa mezani, kulikuwa kuna mazungumzo ya kimkataba walishayafanya.
Okay. Yes.
Mpanzu kwenye mkataba ambao aliingia awali na Simba, ilitakiwa Mpanzu acheze nusu msimu. Mara baada ya kukamilika kwa nusu msimu wafanye tena mazungumzo wa kuangalia kama ameclick au haja click.
Haja click, yes.
Kama ameclick, maanake kutakuwa kuna nyongeza walizokubaliana hapo awali, lakini kama mambo yameenda namna gani vipi, ndio inakuwa kama dili la Ikangalombo na Yanga, kwamba Ikangalombo na yeye ametimkia Young Africans, lakini kwa kuna makubaliano kuangalia hii miezi 6 mchezaji atatoa kile ambacho wananchi wanakihitaji.
Yeah. Yes. Sawa.
Kama hatotoa, ina maana Young Africans wataweza kumalizana naye bila tabu yoyote ile, na ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Mpanzu Eli.
Sawa.
Na hivi sasa tunavyozungumza tayari hatuwezi kusema amesaini mkataba mpya, no, ni wameactivate vile vipengele vya yeye kupata zile nyongeza mara baada ya kuonyesha kiwango bora kwenye michuano tofauti tofauti aliyoshiriki msimu uliomalizika.
Yeah.
Kilichopo ni kipi? Simba wameamua kujitekenya wenyewe, wameamua kujitekenya wenyewe.
Yeah. Ala, tafsiri yake kwamba hii ngoma wanaicheza wenyewe.
Kwa nini? Mchezaji wa kwao, wao ndo ambao wana control, kwa sababu hata safari tiketi tumia wao. Sasa kwa nini ianze kutrendishwa tena kwamba apokee na tiketi mmempa nyewe wenyewe?
Okay. Kwamba hapokei simu za viongozi ya kufikia Egypt kule.
Kwa sababu mchezaji huwa hajisafirishi, ili ni safari ya timu.
Kabisa, kabisa.
Mchezaji yeye anaenda mapumzikoni, lakini inapotokea timu inamhitaji, mchezaji huwa hasafiri kwa gharama zake, anapewa tiketi na timu, bwana, utaondoka siku fulani.
Very sure, very sure. Kabisa, very sure. Okay.
Kama yuko Bongo, manake kwa wale wachezaji wanaondokea Bongo inakatwa tiketi ya pamoja, yani mnaondoka pamoja kwenye flight moja.
Ndio. Sawa.
Lakini kwa wale wanaotokea mataifa tofauti tofauti, manake inakuwa ni kwamba kila mchezaji anatumiwa tiketi huko alipo. Sawa sawa?
Tena kupata vizuri Diego.
Yes. Ina maana hata Kibu Dennis akiwa anajiunga na kambi Ismailia, manake anatumiwa tiketi huko huko Marekani aliko.
Yeah. Ndio.
Labda kama na yeye ana safari ya kurudi Bongo, alafu apewe tiketi yake kutokea Bongo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo huwa inakuwa. Na hata kwa Mpanzu iko hivyo hivyo kwamba tayari alishapatiwa tiketi yake na tayari safari ilishafungwa na tayari alishafika Misri, alishafika Egypt. Na unajua kuna kipande kidogo kutoka Egypt kwenda Ismailia, ni ndani ya Egypt.
Okay.
Kutoka sasa unaposhuka pale Cairo kuelekea Ismailia ni safari nyingine, na hata tulivyowasiliana alionyesha kwamba tayari amewasili kule. Kwa hiyo ilikuwa ifungwe safari kutoka pale kwenda Ismailia. Na ukiangalia kuna mchezo ambao unachezwa nyuma ya hili, lakini kwa sababu huo mchezo wanaujua wenyewe, tuuache kwa sasa, tufunike kombe.
Yeah. Lakini Diego, huo mchezo inasemekana ni propaganda tu kwa sababu upande wa pili wanataka watambulishe mchezaji ambaye huenda atawauma, na ndio maana wao wanatengeneza hizi propaganda ili kuzima utambulisho wa upande wa pili. Hili limekaaje Diego Mashuhuri? Tujuze japo kidogo tukinazalia.
Of course, kwa upande wa propaganda of course ipo, na propaganda pekee ni kwamba wanaochezesha hii segere, ili issue ya Mpanzu wanaoichezesha, wanataka kuzima ile pressure ambayo tayari ishakaa pale juu.
Yeah. Yes. Okay.
Unajua Mohamed Hussein Zimbwe Junior sasa hivi ana trend sana, na uwezo ndo ambao umemtrendisha pale.
Yeah.
Amefunga goli timu ya taifa, usajili wake kwenda Yanga na mambo mengine mengi anamfanya awe anazungumzwa sana.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo namna pekee ya kuzima hii ni wenye nchi sasa Simba wameamua kuchezesha sasa segere na wao kwamba ishu ya Mohamed Hussein isipate nguvu sana, kwa hiyo wataenda kuzima na ishu ya Elie Mpanzu Kibisawala.
Yeah. Okay.
Walichotaka kukifanya ni kwamba endapo Mohamed Hussein atatambulishwa, basi wao waje kuzima kwa kuweka picha ya Mpanzu ama kumkaribisha Mpanzu mazoezini au kwenye kambi yao nchini Misri, jambo ambalo tayari lilishafanyika, kwa maana Mpanzu tayari alishawasili Misri na Mohamed Hussein tayari naye alishamaliza utambulisho wake.
Okay. Okay.
Kwa maana ipi? Alishafanya utambulisho wa awali, lakini Yanga kupitia idara yao ya mawasiliano, mara baada ya kuona kile ambacho Simba walikifanya kwa Jonathan Sowah, kuchana picha ambayo ilikuwa inamuonesha engineer,
Kama ni engineer Hersi japokuwa anasema sio mwenyewe.
kitengo cha habari cha Young Africans wakaona Hapa utambulisho hauna uzito, ngoja tulifurumue twende tukausuke upya utambulisho ambao utaenda kulipa kisasi.
Ngoja tusubiri kwanza.
Na unajua Young Africans washe kumtambulisha Mkude kwa animation ambayo ilimuonyesha anamchinja Simba kwenye uwanja, si ndio?
Yeah. Yeah. Lakini ile si ilikuwa ni mdori.
Mdoli, lakini si ndo Mkude.
Mdori ule.
Kwa hiyo hata kwenye hili nalo waliamua kwenda kistaarabu, kwa sababu hata kwa Chama walienda kistaarabu, si ndio?
Ndio. Yes, very sure, very sure.
Lakini ikaonekana kama kumbe hao wako serious sasa.
Yeah.
Wanatuita sisi ya baba, alafu wanachana picha. Ngoja sasa twende tukawaonyeshe nini ambacho tunaweza tukakifanya kuwatonesha vidonda.
Kidonda.
Na taarifa
Yes.
za ndani ambazo au hizi naomba nisizungumze, lakini taarifa za ndani sana, Young Africans wamepania kufanya utambulisho ambao utaenda kuamsha vurugu maeneo tofauti tofauti ya nchi, hususan maeneo ya Kariakoo.
Yeah.
Unakumbuka waliwahi kusema kwamba
Ndio.
wataweka bango kubwa Kariakoo.
Yes.
Basi katika utambulisho ambao Young Africans wamepania kuufanya, basi tutarajie kuona mabango ya utambulisho huo. Sijasema mchezaji gani, lakini hiko ndicho ambacho tukitarajie kukiona, kwa sababu tunaishi kwenye mazingira ambayo tunafanya kazi kwa kufahamiana na vijana wa kitengo cha habari cha Young Africans, hata Simba Sports, kuna tunaheshimiana na bro Ahmed Ali, kuna kina Mlingo pale, Rabi Ume upande wa Simba, kina Tobias, na Yanga vile vile, na Ali Kamwe bro, Privadinho, Aluatan, wakina Shemoka wapo pale, of course kina Mpelumbe, TJ Anderson wanafanya kazi nzuri, na huwa tunashirikishana hivi na vile kupata idea tofauti tofauti.
Ndio. Tutarajie kukiona. Wakina Ali, kina Privadinho, vijana wenzetu pale akina Arwatan. Yes.
Kwa hiyo miongoni mwa hizo idea basi tutarajie hilo pia.
Ndio. Bwana, mimi hapa sitaki kutia neno na mimi nakushukuru.
Mimi nimemaliza. Asante sana.
Bwana, mimi naitwa Cisco Diego Mashuhuri, manager huyo umepata kumsikia akizungumza mengi na mazuri juu ya hiki ambacho kinaendelea. Sasa mengi na mazuri wewe utachagua. Je, ni kweli mazuri ama kuna mengine yana touch kama sikuumiza kwa baadhi ya watu. Lakini nimepata kusikia Elie Mpanzu ni mali ya Simba, ila tu ni propaganda zinazotengenezwa na hazijulikani zinatengenezwa kwa maslahi mapana ya nane. Tusubiri kuona mwisho wa siku kipi ni kipi. Mimi naitwa Cisco, endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uendelee pia kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.